Hivi kwa nini wewe usikii kabisa yani?
Kwani shida nini mama?
Shida nini? Nishakukataza sana kuhusu huyu mwanamke wako, lakini hutaki hata kuelewa. Usiposikia maneno yangu mimi mama yako, wewe utamsikia nani? Angalia unavyofua mitandio hii.
Mama, mimi kufua ni kumsaidia tu mke wangu. Hakuna tena kitu kibaya ninachoona kama hicho.
Mkeo kaenda wapi sasa hivi?
Ameenda kazini.
Nilijua tu utasema kazini. Kwa hiyo kazini watu ndio wanavyoenda vile.
Ameendaje?
Yaani mke wako kavaa kinjenga hivi, halafu unaenda unasema kakwaga anaenda kazini.
Mama, mbona unanichanganya? Mbona mke wangu mimi ametoka hapa amevaa stara tu.
Kwa hiyo akifika barabarani stara anavua anaweka kwenye pochi, anabaki na vinjenga vyake anaondoka. Kila siku nakwambia yule sio mwanamke. Jefu usikii. Alafu wewe umekaa nyumbani unafua mitandio, unasema mke wangu kaondoka, kavaa stara. Sasa nakwambiaje? Asiyosikia la mkuu.
Mama, chakula basi.
Nisubiri chakula, mimi nimekwambia nimefuata chakula chako.
Vipi? Unajiunga? Mzigo. Hauwezi, inabidi uchachuke.
Mimi siwezi.
Ah.
Dada, una Red Bull? Naomba.
Unajua tena. Nimemisi. Karibia wiki simuoni bye. Umechelewa, mimi nimekuwaita muda mrefu ujue.
We nawe.
Habari yako? Bibi. Ndio.
Safi, asante. Nakupenda. Bye.
Haina shida.
Kwema lakini.
Kwema, karibu.
Maana Suzi nimekaa muda mrefu sana hapa. Nimegonga we. Na hivyo nilikopo nataka niondoke.
Hepi, mambo yangu ya juu yo.
Hata kama Suzi, si ungeniambia tu.
Ai, sawa, nisamehe.
Suzi, siku hizi haupoi, yani wa moto tu.
Mimi ndo Suzi bwana. Kama unavyoniona.
Gonge cheers.
Ah. Sasa kunywa toka hapa. Sure. Sure time.
Wewe naye wewe.
Ah, nimekumisi hapo, unajua na kama wiki hivi.
Si unajua kimi mke wa mtu.
Ah. Yule ni kibonge mzito.
Kibonge mzito.
Anakubana huyo.
Lazima ananibana balaa.
Ah.
Eh.
Chapuo hiyo. Uko makini.
Na nawili tu shoga yangu. Ndio tunatoa, natoa, natoa kama unavyomuona. Maana alikataa kutoka. Nikamwambia utatoka tu shoga yangu.
Nipeleke basi na mimi ulipokwenda huko, na mimi nimpate yule bonge la bwana kama wewe, nimkumbatie hupani mweke hupani.
Hey! Halo, usinichekeshe, usinikondeshe. Mimi situmii ndumba, situmii kidonge shoga yangu. Kujiongeza tu mtoto wa kike, unajiweka vizuri, eh? Kama hivyo unavyoona. Jiongeze.
Suzi, mimi mwenzako nishajiongeza sana, lakini naona sichachuki chachuki kama wewe yani. Yani maana wewe umelanduka, yani umechangamka changamka.
Mimi ndo Suzi bwana. Unanionaje? Niangalie, niangalie. Unanionaje? Niangalie, niangalie. Suzi bwana. Kusema nagawa. Ukitaka. Ukitaka. Huku. Uliza wapi? No. Kama unavyoniona jiongeze.
Suzi, yani haujarogwa.
Naanzaje kulogwa kwa mfano?
Yani ukirogwa uozi.
Naanzaje kulogwa mtoto wa Kihehe mimi? Naanzaje kulogwa kwa mfano? Ingia ndani bwana.
Shoga yangu,
Mama, mimi natoka mara moja.
Njoo kwanza.
Naam.
Unaenda wapi sasa hizi?
Kuna blaza amenipigia simu hapa. Kuna maombi tuli apply chuo pale kuona tunaenda kusikilizia mara moja.
Hivyo unajua kuhusu kakako Jeff anatudhalilisha sana katika familia yetu. Yaani kuhusu huyu mwanamke wake, sijui mwanamke kampa nini.
Lakini mama, blaza mshaongea naye vikao kibao hapo ndani pamoja wewe na Faza, mshamwelekeza kuhusu mwanamke anaishi naye kwamba hamumtaki na anadhalilisha pia familia yetu. Kwa mimi kwenye hilo mamangu, siani sijui nitamsaidiaje kutokana nyinyi kama wazazi mlomzaa blaza mmeshamkalisha vikao kibao nikashindwa kumweleza. Mbona mimi atanielewa kweli?
Lakini wewe na Jeff ni marafiki wa karibu sana. Unaweza ukakaa chini na ukamshauri kakaako kiurafiki, anaweza akakuelewa kwa hilo.
Sawa, mimi nitajaribu kama ataelewa, lakini sidhani kama anaweza kanielewa kama wazazi wake mmemwelekeza.
Sio utajaribu, naomba uongee naye. Nishachoka hii kashfa ya familia. Kila siku lecho, kila siku lecho. Unapita huko mtaani unasikia lecho utamu, lecho utamu, lecho utamu ndio nini?
Mama unanipa mtihani. Ila mimi nitajaribu kuongea na bro tuone itakuwa vipi. Mimi naomba nitoke niende. Then baadaye tutawasiliana basi.
Sawa, lakini ongea na kaka yako.
Nitaongea naye lakini sijui kama atakubali.
Yaani mimi sipendi.
Poa, baadaye.
Anashusha hadhi ya familia yetu. Mwanamke wa ajabu ajabu, mwanamke ana tabia mbaya, mwanamke sijui yukoje. Tena uongee na huyo kakako, ikiwezekana hata huyo mwanamke wake amwache.
Kulikoni? Mbona upo hoi na umetoka wapi?
Kuna misele yangu. Umerudi saa ngapi?
Nimerudi muda sio mrefu, lakini unakumbuka nilitoka hapa nyumbani nikakuachia maagizo gani? Nilikuambia ukimaliza kufua ukoshe vyombo. Baada ya hapo ufagie nyumba, hebu angalia hii sebule ilivyo. Kwa hiyo wewe umeniona mimi ndani na usigeli, si ndio? Unatoka kwa malaya zako huko huko hoi binitaabani. Unafika hapa nimechoka. Uone aibu, uone haya.
Nisikize.
Ushafilingwa filingwa, ushabilingishwa na unarudi nyumbani.
Sitaki ugomvi, sitaki maneno, sitaki shari, sitaki chochote kile ama wala mdomo mdomo sitaki.
Sikiliza mwanaume, nikwambie kwa makini. Usinibabaishe, usinitishe wala usiniogopeshe. Upo? Unafanya mambo yako ya kijinga huko, ukija ndani eti nimechoka, nikikwambia unajifanya wewe mkali. Sikiliza nikwambie baba. Tafuta usigeli wako, humu ndani hamna usigeli.
Hivi wewe, mimi lini nimechoka humu ndani? Lini nimekwambia mimi kwamba nimefanya kitu kwa kwamba enough? Nimekwambia leo nimevurugwa. Sitaki maneno maneno. Sijui unanielewa?
Kuvuruga kwako kunanihusu nini mimi? Nisikwambie kama huyo mwanamke anakuchanganya wewe akili au kakuvuruga ukakuja kunimalizia mimi asi hapa nyumbani. Baba, sikuogopi.
Hivi unaelewa ninachokisema? Sitaki shari. Mbona mgumu kuelewa?
Au unataka nini sasa?
Kwa hiyo
Sitaki tabu, umeelewa? Naomba uniache.
hujamlipia kodi? Uvurugwe usivurugwe, habari nitakwambia. Na nitakwambia, umesikia wewe? Ukiamua kuwa na wanawake wawili, lazima moto wake kote kote, ukiwaka huku na huku kija unawaka. Tena usinibabaishe wewe, kukwambia nitakwambia na nakufuata huko huko. Ngoja sasa nimalize mambo yangu hapa. Tunakuja kuanza na upya.
He. Wapi tena?
Natoka mara moja, kuna sehemu naelekea.
Sishakataza tabia ya kulala nje humu ndani
Mbona mimi nimerudi mama? Nimerudi usiku mmelala hapo, mimi nikaenda kulala kwa mlinzi.
bila taarifa. Yaani wewe unichanganye, kaka yako anichanganye. Mnanitafutia nini? Nataka kuniua na pressure.
Hamna mama. Mimi nimerudi tu, mbona nimelala ndani.
Sawa. Kazi yangu nilokutuma mbona hujaniletea jibu?
Ah, tena umenikumbusha. Yaani usingenikumbusha ningesahau kabisa. Blaza alichonijibu mimi kwamba nije kumelekeza kwamba ni hivi. Umwache na familia yake, ajenge familia yake kutokana nyinyi mmejenga familia, hakumipangia. Kwa hiyo anachotaka yeye mwache ajenge familia yake kama nyinyi mlivyojenga familia yenu. Kwa hiyo amesema mwacheni na familia yake. Sijui unanielewa?
Jeff huyo.
Huo mwanao.
Yaani huyu mtoto ana shida gani?
Mimi naomba kutoka, mimi na
Huyu mwanamke ana tabia zote za kijinga, mwanamke mshenzi. Yaani Jeff kila ukiongea naye kuhusu huyu mwanamke wake kila ye Lecho, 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 Lecho. Kwa Lecho gani hasa? Ajenge familia bora, familia bora gani ataojenga? Mwanamke anavaa nguo fupi, au watoto wenyewe watakuwaje? Yaani mtoto mpumbavu yule.
Lecho. Tulale.
Si ulale bila mimi huwezi kulala.
Ah, unajua nini mke wangu? Ah, nimekumiss sana.
Umemisi nani? Sione kwa wanawake zako, wewe vipi?
Ah, mbona unanifanyia hivi lakini jamani? Mimi kutaka kengo ndoa imekuwa shida hivi kweli? Eh? Mara moja basi mke wangu.
Usinishike bwana, wewe vipi? Si nimeshakwambia sitaki.
Usifanye hivi.
Nitalala kwa muda wangu, lala. Tafadhali tuheshimiane. Alafu kitu ambacho sikipendi usinilazimishe. Wala sikihitaji kwa sasa hivi, naomba usinilazimishe. Niache.
Una maana gani lakini wakati mimi najua ni mume wako?
Sipendi mazoea. Nikisema sitaki ni sitaki. Umenisikia? Tena sogea huko.
Jamani, yaani kwamba mara moja tu ndo unakuwa unanipiga kama hivi. Sasa mimi haja zangu akamaliza nani?
Yaani wewe mwanaume mlala unanipigia kelele unanichanganya bana.
Nalala mama. Mama nalala. Yaani huwa bure mtoto wa watu. Twale basi.
Unamwangalia nani? Silali, unanilazimisha au? Na kwanza jifunike shuka lako. Angalia shuka lako.
Nimekuita hapa kwa swala moja tu. Nahitaji uachane na mwanangu Jeff.
Mama mnaweacha bana masiara gani na wewe? Ah, niache na Jefu tena. Acha bwana.
Nahitaji uachane na mwanangu Jeff kwa gharama yoyote ile. Sema unataka kiasi gani ili uachane na Jeff.
Sikiliza wewe mama kwa makini. Kumbe ule usemo watu waliosemaga wa mama wanaachanisha familia zao kumbe ni kweli, si ndio? Sasa nisikize wewe mama, hujawahi kunijua, sasa unatakiwa unijue nina rangi hizi tatu. Ya kwanza ile, mbili na kuonyesha hapa hapa. Kama unamtaka mwanao na kama mimi unaona kuolewa nimekuzibia riziki ya kuendelea na mwanao, nitatoka ubaki uenjoy life. Au kama umemtafutia mwanao mke wa kumwoa kabila lako, uniambie. Sio kuniletea visa nataka kwa gharama zozote niachane na Jefu. Wewe kama nani?
Hivi unajua Jeff nampa kitu gani? Unajua Jeff ananipa kitu gani? Huwezi ukaachanisha ndoa yangu kizembe hivi.
We binti we.
Ndio mimi.
Tena shika adabu yako. Nimekuita nyumbani kwangu, unanijia na hivyo vitu vyako. Hii. Isitoshe unaongea na mimi kama unaongea na hawa wapumbavu wenzio barabarani huko.
Sasa kwani hivi nikoje? Mbona niko vizuri? Hmm? Huo ni wivu wa maisha. Kipindi ulivyokuwa binti kama mimi ulivaa sana. Mkishazeeka mnaanza kusema oh, mnavaa nguo za laana, oh sijui nitakuwa jistiri. Jistiri wewe inatosha.
We binti una wazazi kweli?
Wewe mwenye wazazi una nini? Kidole la macho.
We unaweza kusimama ukaongea na mimi maneno kama hayo?
Wewe ni nani? Wewe ni nani siongee maneno kama hayo? Utakujaje from where? Achana na Jeff kwa gharama zozote, kwa kipi hasa? Jeff siachani naye na nampenda. Sikiliza wewe mama, tena ukicheza na mimi nitakuja kuaibisha mbele za marafiki zako, umenisikia? Samani mama. Alafu sasa nikwambie kitu ambacho kijui. Usije ukaning'aniza kunivesha mingo yako mirefu, kwani kuvaa nguo refu ndio kwamba uko na heshima? Eh? Au kuvaa mitandao kichwani kwamba ndio unaonekana una heshima? Tena nyinyi ndio mnakuaga wachawi wakubwa, mnakuaga malaya mliokithiri. Sasa nakwambia mimi na wewe ushazeeka, msichana wa zamani, mimi msichana wa kisasa, umesikia?
Tifa. Tifa. Una shida gani mdogo wangu? Nini shida? Eh?
Kaka, hukunifanyia hivi kweli? Mimi nampenda lakini hata haoni thamani yake kweli kabisa ya kunifanyia vitu kama hivi.
Sasa wewe kinachokuuliza kipi? Hivyo una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu? Yaani wewe umekaa hapa unaleta uchimvi nyumbani, uchuro unaleta nyumbani, unalialia, unalia kwa sababu ya vitu vya kijinga kama hivi. Mimi nakuja huku naona mdogo wangu ana tatizo. Nalia masuala ya kipumbavu kama haya.
Sikiliza kwa makini wewe mama, mimi ndio Recho, bi mzuri aka Utamu. Upo? Unanionaje? Hmm? Unanionaje we mama? Eh? Niangalie juu mpaka chini. Upo? Huu mguu niache kuuonyesha, nionyeshe nini? Kama una kifito chako babu, bibi ni hicho hicho. Mimi niache nitambe wakati wangu. Ndio maana mwanao kafika hapa. Hawezi kutoka. Upo? Sijui umenielewa? Mimi huwezi ukanifuatilia. Fuatilia hilo bumunda lako. Sijui tumeelewana? Tena ukome kunijua jua, kunifatafata.
Ah. We binti, we binti wewe.
Oh.
Hivyo wewe. Jeff, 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 Jeff. Yaani Jeff ndani ya nyumba yangu, huyo kikaragosi chako kinakuja kunitukana. Yaani kama Jeff hujalala kwenye tumbo hili miezi 9.
Hauna haja ya kulia kwa sababu ya mtu asiyejua thamani yako. Huenda saizi jitu lenyewe lipo huko linakula bata tu, haliwazi wala nini, na ndio maana linatupa mipicha kama hii ya kipuuzi. Eh? Sasa nikushauri kitu kimoja. Kuwa kama mimi kaka yako, chapa ilale. Ndivyo maisha yalivyo. Ukinichiti na kuchiti. Wewe unakaa hapa unalialia, unalia kwa sababu ya mtu. Haya, sasa hivi huko alipo yeye anakula bata. Ana enjoy maisha. Yupo na watu zake. Unaona anatuma picha kama hizi, picha kama hizi, picha mbovu kabisa. Inamaanisha anakuonesha ni jinsi gani wewe hauna thamani kwake.
Yaani kaka unaongea kama vile hujawahi kupenda.
Sikia dogo nikwambie. Maswala ya viliolio vya kijinga hapa nyumbani hatutaki. Usije ukatuletea uchuru hapa nyumbani. Mimi nakuja hapa unashtua roho yangu, najua kabisa kuna tatizo kubwa, kumbe ni tatizo la kimapenzi.
Unampenda mtu ambaye hakupendi, unaachana naye. Mtu akikufungia vioo unamwachana naye.
Mimi najua tu ipo siku atakuja atanipenda.
Ndio ujinga ambao mko nao katika vichwa vyenu. Sawa. Hebu toa masuala ya kijinga bana hapa.
Yaani mimi nikajua ungekuja hapo ungenishauri vitu vya maana.
Nikushauri ujinga katika hivi. Unakaa hapa unaleta uchuru hapa nyumbani, unalialia kijinga jinga hapa nyumbani, mimi nikushauri. Achana na hayo mambo. Kwa vipi?
Kwa sasa hivyo ndio inavyohitajika kuwepo. Unajua shida ya kwamba yule ambaye tumemwachia pale zile bodaboda ni za watu. Alafu nipo kwenye mkataba. Lakini mtu anakuwa haeleweki. Tunafanyagaje kazi?
Shida kubwa ilianzia kwa yule dogo wa kukuchanika. Tulipompa pikipiki, mkataba ulivyofika tu miezi 7 akadai pikipiki kaibiwa. Tatizo lilianzia pale kijiweni pale, maneno yakawa mengi.
Hapo swali inabidi sasa kitu kimoja. Sisi tuhamishe kijiwe. Maana kijiwe kwanza kina maneno mengi sana. Watu wanaongea ongea tu ovyo. Tuhamishe sisi kijiwe pale. Yaani mimi kuwa mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda, inamaanisha kwamba mimi naongea na wenyeviti wenzangu wote na tunakutana. Tunakaa vikao, tunashauriana. Sasa sidhani kama nitafuta kijiwe mimi ambaye naweza nikakosa. Haiwezekani.
Tifa. Tifa! Unaona matatizo gani?
Samahani kaka. Nina shida naye mara moja.
Kilichonileta huku nimesahau mpaka tunafika hapa, shoga zangu. Si mnajua Jumamosi birthday yangu au mjui?
Deni langu.
Hey, yenye una pigo za Kiswahili, pigo za kishamba kama mimi sio shoga yako, sijui ukoje.
Alafu wewe mgumu kulipa deni ya wenzako.
Kachonganishi kambea, yani sijui kashoga gani akana.
Hata sikusahau mwenzangu.
Haya, tuambie shoga. Jumamosi birthday yangu, nataka keki 70,000 kama niliokuletea kwenye pati yako. Nataka tarumbeta. Sijui upo. Mziki niachieni mwenyewe na kigodoro. Na nyie mpendeze shoga zangu. Haya, mwangalie na maternity yake. Sasa sikiliza.
Wewe ni keki, yaani haiji keki wala kigoma. Na unanijua na unanikubali kuliko wewe kifupi nyundo.
Ah, basi basi. Basi.
Wewe ni boe tu rafiki yako.
We, kwani mimi ufupi ndo yani
Basi. Tulia.
Kaka, unajua kama mimi najua unatembea na mke wa rafiki yako. Unadhani ni sahihi?
Dogo, jiheshimu. Afu mimi kaka yako. Yaani wewe unaniita huku kwa sababu ya kuniambia kitu cha kipumbavu kama hiki.
Lakini kaka unavyofanya sio sawa. Yule rafiki yako na mmeshibana hivi. Biashara zote unafanya na yeye. Leo unatembea na mke wake. Hivi siku akija akajua atachukua hatua gani?
Sikiliza. Hayo mambo sio ya kuzungumza na mimi sehemu kama hii. Mimi nilijua umeniitia jambo la maana, kumbe unaniitia jambo la kijinga kama hilo.
Ujinga eh? Sikia, mimi hapa nimekuja kukupa angalizo. Achana na mke wa rafiki yako. Juzi tu hapa mimi nimetoka kuulizwa na mapenzi na wewe shahidi. Alafu leo naona kuja kufanya vitendo vile vile. Unafikiri mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Halo. Niko njiani nakuja. Nipo na rafiki zangu hapa barabarani, tunakuja sasa hivi. Haya, nakuja mume wangu. Yaani hivi kwa kupiga simu
Disco limeingia Masai.
Kivurugi wa mada.
hatujaziandika.
Mshati ule Angalia mshati wake kama mtineti.
Mbea huyu. Tuondoke, kashoto turudia mali.
Kwa shemeji gani?
Kashakaribia kuni.
Mshati ule.
Amani.
Ukianza kufanya mambo hayo, rafiki yako akajua, mkagombana, mkatafarukiana hadi kwenye biashara, tutaishije? Jitambue, ongeza akili zako. Lakini mbona unakuwa hivyo? Kuna wanawake wameisha.
Wewe umepata wapi jeuri ya kuanza kunifuatilia mimi kwenye masuala ya kimahusiano? Wewe inakuhusu nini? Yaani wewe unasahau kwamba mimi ni kaka yako, kwamba yule pale hakuhusu wala ni mtu ambaye umfahamu. Sasa hivi unaanza kuniulizia masuala ya mapenzi mimi na mke wake, yanakuhusu nini?
Kwani si utafute mwanamke mwingine mpaka wa rafiki yako? Lakini mbona unakuwa hivyo, unajifanya unielewi?
Bado hujakuwa, ukikua utakuja kujua haya masuala, achana nayo, huyawezi huyajui. Alafu vitu vingine tuongee nyumbani kifamilia, sio unanifuata huku.
Sasa kama utaona mimi naongea pumba, yaache. Siku mimi nitampata rafiki yako nimwambie kama unatoka na mke wake.
Nini?
Kama ulivyosikia. Yaani nakwambiaje, mtaachana. Labda mimi niwe sipo. Yule ni rafiki yako, yaani nitafanya juu chini mpaka uachane na huyo mke wake.
Tifa, sipendi.
Tena sasa hivi hapo ukisema sio naenda.
Nenda, tutaonana nyumbani. Ila sipendi.
Sasa mwanangu, nimekusimamisha hapo sababu wasichana wale uliopishana nao pale.
Ndio. Nimewaona wale wasichana.
Unajua kwamba pale yule mmoja ni mkwe wangu, mke wa Jefu.
Nafahamu hilo. Hey.
Basi mwanangu, ndio nilichokuitia hicho.
Eleza mama.
Manake Jefu kila nikiongea naye anielewi hata kidogo. Nilikuwa na shida, naomba unisaidie kwa sababu wewe ni rafiki wa karibu na Jefu.
Mama, eleza shida yako. Mimi nitakusaidia bila shaka yote kwa sababu Jefu mwenyewe amenisaidia mambo mengi sana. Hadi mimi nafikia hapo.
Nakushukuru manake naumia.
Sawa mama, mimi nakushukuru.
Naomba jioni uje nyumbani tutaongea.
Ndio. Hilo ondoa shaka. Mimi Jefu rafiki yangu hivi, siwezi kumwacha vile, siwezi kumwacha mamangu. Somo limeisha. Yaani hapo limeisha.
Sawa mwanangu.
Mama, hamna shida.
Jioni jitahidi mwanangu.
Sawa mama, hamna shida.
Njoo nyumbani nakusubiria. Sawa.
Mamangu nakuja, usijali.
Sawa.
Yaani yule, yaani
Mtoto wa kike. Eti niwe nimepoa kweli? Ah. Ah.
Yaani siku hizi kashaza hivi. Hapo tu una nywele.
Subiri kwanza.
Ungezipata, si ingekuwaje?
Jana nilipata bonge la bwana.
Wacha we.
Wewe, hebu usiniambie kama ndio yule jamaa ulikuwa unacheza naye pale kitambaa cheupe, ndio umeruka naye.
Ah, shogangu ndo yule. Nikaenda nikalipetipeti jenome lenyewe. Yaani nakwambia aliwezi kitu chochote, yani lipo lipo tu. Yaani halina maajabu. Basi nikafanya fanya pale, nikaliekea manjojo manjojo, najua tena yale kama ya ku nani nani, lakini yani naona tu kama nimemchosha yeye, lakini hana chochote, yani yupo ovyo.
Lakini wewe una raha. Umeenda hujafanya chochote, hujaumia wala, lakini mshiko umepata.
Hey!
Halo.
Sikwambie, kanipa midola kama yote.
Anyway. Tulia. Bibi wewe. Tumeidana vizuri, tukutane kitambaa cheupe, tukaenjoy. Mwisho wa siku mwenzetu tukapita za hapa. Aya, ulikuwa wapi?
Shoga yangu, kama unavyomjua yule kibirigizi wangu. Eh? Jana ameninata kama ruba, nikienda chooni yupo, nikienda jikoni yupo, nikienda sijui wapi yupo. Hajataka nitoke ninavyokuambia.
Wewe Recho, bilikizi ndio nini sijakuelewa.
Hatari.
Si yule mume wake.
Hey!
Halo.
Kwa umbea sasa. Nyie nao mjambo. Hata ina noma.
Yaani shoga yangu siku hizi ushakuwa utumbo wa ndani. Maana
We nawe acha maneno uswahilini, utumbo wa ndani nini? Siku moja tu basi. Niwaambie kitu. Leo kama kawaida. Anibane, asinibane. Nitatokea hata dirisha. Wewe unajua piga zangu mimi.
Hivi unaijua ndoa unaisikia. Jana tu umebana umeshindwa kutoka, leo utatoka.
Babu, nani mwenye ndoa hapa? Kama unavyoniona mimi nina ndoa gani? Na sitaki kutoka kwa sababu ananiachia 2000, nikikosa huku huku nakula.
Unaona?
Mtajijua nyie ambaye hamna mabwana mjini, hamna waume mjini.
Yangu sio mbea kwa hivi unavyofikiria wewe.
Subiri, subiri. Hey!
Niko poa, niko hapa kwa Efi. Anaumwa umwa, nimekuja kumwangalia. Nakuja sasa hivi.
Ya. Sasa umeona hiyo? Sasa huyu hapa nimekatiki hapa amemaliza ni dogo wa Buguruni.
Okay.
Huyu kijana wa Gongo la Mboto amebakisha mwezi mmoja. Kwa hiyo naamini siku si nyingi atamaliza. Lakini katika vijana ambao wako vizuri ni huyu kijana wa Gongo la Mboto. Umeona hapa tiki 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 tiki, hana shida ya. Hata ikitokea tatizo huwa anasema.
Na.
Alafu ulisema una mpango. Sasa ni mpango gani huo?
Yeah. Ni mpango mzuri. Mpango wa kibiashara. Na kwa sababu umesema huyu mmoja amekaribia kunini?
Naweza kujiunga? Hayo maongezi yenu.
Haina shida. Jumuika tu hapa, mna kikao cha siri. Ni mazungumzo yetu ya kawaida tu ya kibiashara. Eh? Yeah.
Huu mwezi mmoja huyu. Unaonaje kama atapendezwa kuendelea na biashara na sisi, tumpe mkataba mwingine?
Sawa. Hata kama atakubali ni vizuri, lakini sio yeye tu. Hata huyu kijana wa Buguruni pia anaonekana yuko vizuri, hana shida. Kwa hiyo kama atakubali ni jambo zuri.
Sawa.
Kwa hiyo mpango wa bajaji utakuwa ni mzuri. Sasa ninawaza huyu dogo sasa tusizungumze naye pikipiki tena, tumpe bajaji. Sababu ni
Bana unajua ndo maana nakukubali.
Mume wangu, kuna mgeni.
kwa ajili yangu tu. Bana, samahani kidogo natoka.
Sawa.
Sijajua ni mtu ataka au mlinzi. Shirikishi.
Wewe si unajua bana ni mazingira yako, kwa hiyo wewe ndio unaelewa zaidi.
Sawa. Basi endelea kupita pitia hapo. Nakuja sasa hivi.
Haina shida.
Fresh kabisa.
Safi. Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Safi. Nimekuita hapa na jambo hili moja. Vipi kwanza mgeni wangu? Ameshaondoka?
Yupo ndani.
Unamaanisha kwamba umemwacha na mke wako?
Kwani shida ni nini?
Unamaanisha kwamba umakini uongezeke.
Mimi si niko makini. Ndio maana nalipa kodi na nimeoa. Pia nalipa hata bili ya maji na umeme. Sasa umakini gani ambao unasema wewe tena?
Umakini juu ya mke wako.
Kama unahisi kuna jambo unaweza ukaniambia, ni mimi nikanieleza. Lakini sio kuniambia kwa makini, kwa makini, kwa makini, kwa makini. Mwisho wake ni nini?
Sasa hapa umefuata nini na wewe?
Wewe nilikumisi ujue. Mimi nilikumisi sana ujue.
Ha?
Hicho kama karibia wiki mbili hatujaonana.
Sasa kwa hiyo ndo uje mpaka hapa nyumbani?
Kwa hiyo hujapenda.
Ndio, ila nimependa. Unajua lazima nideke kidogo.
Katika kitu ambacho kinanikera ni mahusiano yako na huyu jamaa. Yaani yananikera, yaani kama hapa hivi mimi moyo unaniuma.
Ila wewe unachekesha. Huyu mume wangu halali, yaani siku zote mwizi huwa anaweza kushinda hata mume au mke.
Hiyo si imetokea bahati mbaya tu. Wewe mimi ningekuoa ujue. Yaani sasa, yani kwa hiyo mimi nikiwatazama ninaumia nakereka.
Kwa hiyo sasa unataka tufanyaje? Sikuelewi vipi?
Mwachane. Mwache.
Sikiliza. Mimi na jambo hili moja, subiri nakuja.
Unataka kufanyaje?
Nakuja sasa hivi dakika moja tu nusu.
Huyo mkeo uliyemwamini humo ndani na yule jamaa Nilishawahi kuwakuta kwa macho yangu mawili wakikumbatiana na hadi kuingia gesti. Ndio maana nimekuja kukufikishia hili.
Unataka kufanya nini?
Wewe umesema bwana anakukera.
Ndio ananikera lakini sio fikia hatua hiyo.
Ninapokupenda nipo naweza kufanya chochote.
Recho sikia. Mimi kweli sipendi mahusiano yenu, sawa, lakini usifikie hatua hiyo, hiyo hatua kubwa sana.
Unajua mimi nafanya kwa ajili yako.
Ndio, lakini mimi sijasema kwamba wewe uue. Hiyo mimi sikusupport, siungani na wewe. Recho.
Bwana mimi niache bwana, kama wewe huwezi sogea huko.
Sasa Recho sikia, hebu nisikilize basi.
Kazi na
Wewe fanya mbinu nyingine lakini sio kuua. Wewe Recho unatakaje kuua?
bwana muoga wewe. Yaani muoga sana yani. Una mapenzi unataka uoga umekuja mnipishe.
Recho, hebu ngoja, sikiliza. Wewe fanya hicho unachotaka kukifanya, lakini mimi sipo.
Nafanya na upo kwa sababu wewe ndio umeniambia umpendi. Sasa iweje sinafanya kwa ajili yako?
Hata kama, lakini mimi sijasema uue bana.
Wewe vipi? Acha uoga. Kazi nafanya mimi na upo vizuri anakuhusu. Mapenzi unayataka afu uoga umekuja mtoto wa kiume. Sasa sikiliza. Hamna kuni. Unatoa macho na bado. Na ukinichezea.
Asubuhi leo kunipa maelezo. Kama maelezo yako yameisha na mimi nimemaliza.
Sasa hili ndio limekuitia mimi kuja kukwambia na kwa sababu ya kukuokoa wewe.
Mimi nashukuru kunifikishia taarifa. Lakini pia siku nyingine usirudie kuja kunipa taarifa za kijinga jinga. Kuniacha business zangu za msingi za kuingiza pesa kuja kuniambia mambo yako kimbea mbea. Sawa, usije kurudia tena. Usiletee huo upuuzi.
Brother, kuwa makini. Huyu aliyekuwa ndani kwako si salama, si mwema kwako.
Rafiki yako yuko wapi?
Unauliza swali la kitoto sana.
Kwa nini sasa?
Wewe si nimekuacha hapa na Tino wewe.
Aku, mimi ulipotuacha nikanyoka nikaenda zangu chumbani. Nimemwacha kakaa hapo.
Sawa, ulikuwa chumbani. Tino yuko wapi?
Mbona hasira baby?
Nipo huku. Nipo huku.
Sasa huko unafanya nini?
Simu yangu ilikuwa imedondokea huku sasa. Kaa nijaribu kuitafuta.
Njoo tuendelee bwana. Endelee na biashara. Inatakiwa kwamba hizo bajaji tukizipata tutaziweka sticker. Kwa hiyo
Ndio kama vile nilivyokuambia.
sawa.
Swala hilo hata tukimwambia kiongozi kule atasapoti kwa sababu itakuwa ina utambulisho mmoja.
Sawa. Na swala lingine kwamba alafu mbona hizi juisi zimepoa sana? Hebu naomba barafu. Wewe mzee, unywe kwa baridi.
Unajua baridi mimi huwa sipendelei sana. Kwa hiyo safi.
Inahitajika upakue chakula tu, maana njaa inauma. Na nataka na msosi. Unajua? Alafu simu niliacha hapa.
Eh?
Simu niliacha hapa.
Umeenda naye chumbani.
Kuna watu muhimu nataka nizungumze nao.
Wewe nawe.
Unaachaje simu? Unachukuaje simu? Unahamisha simu vipi?
Njoo maliza kwanza. Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Mara hii ushapata usingizi unaota?
Hapana, sijalala. Sema si unajua ili ulale utakuwa udanganyi kama umelala. Niambie.
Sasa si unajua birthday yangu imekaribia.
Ndiyo. Ulikuwa unatakaje?
Hapa kinachotakiwa ni pesa tu. Unafikiri nataka nini? Nimejumlisha vitu vyote kuanzia gauni, vinywaji, sehemu ya kufanyia party, na makeup 50,000 pamoja na viatu. Nataka birthday yangu iwe pambe, pambe kweli. Yaani ifunike mashoga zangu wote, nataka nipendeze. Recho recho kweli.
Sawa. Na umepiga hesabu ni kiasi gani vyote hivyo?
Almost kama 985,000 hivi.
Basi milioni hiyo.
Hata ukinipa milioni sio mbaya.
Mimi nimekuelewa. Lakini pia kipindi hichi unajua tuko kipindi kigumu sana. Unajua tunataka tulipe kodi hapa siku si nyingi. Mimi naona ni heri ukatuliza ubongo ukafanya hata kapati kadogo dogo tu ambacho hata akigharimu pesa nyingi. Hizo pati kwa sababu sisi sio kama ndo mwisho, tunaendelea. Siku zinazokuja tutafanya hiyo kubwa unayotaka.
Unasemaje we mwanaume? Nifanye kapati kadogodogo nidhalilike mimi? Sikiliza nikuambie kwa makini. Kama hauna pesa uza hichi kitanda, uza na yale makochi mawili. Hiyo hela inapatikana. Sijui umenielewa? Tena tafadhali kuniambia habari za kapati kadogo kadogo nataka unitie aibu mimi. Ninachotaka ni pesa. Kama hauwezi kunipa hiyo pesa ninayohitaji, nitakachokifanya nitajua mwenyewe nitaipata wapi hiyo pesa. Nipo radhi nifanye chochote kile kwenye hii dunia, kama kinaweza kufanyika nitafanya. Si una hela eh? Si una hela ya kuliza? Sasa utaona.
Wajua unashindwa kunielewa. Sijasema mimi sikupi pesa. Nitakupa lakini ni kiasi kidogo. Ina maana kama nakupa 200,000 haitoshi? Kuna keki ya laki? Chukua keki ya shilingi zako 50,000. 50,000 lipia kwa ukumbi. Hela nyingine utanunua gauni na kufanya hiyo party. Si mradi ufanye party. Yaani fanya vitu vikubwa hivyo tutafanya siku zingine. Sio kwa sasa. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Hali tight mwanangu.
Ninachotaka ni hiyo pesa niliyopiga mimi mahesabu ndo nayoitaka. Kama hauna basi nitajua nitaipata wapi. Niko radhi kufanya chochote kile. Wewe endelea na maisha yako na usiniiteite wala usinisemeshe. Elewa hilo.
Kumbuka mimi ni mume wako na nahitaji uniheshimu.
Kwenye masuala ya pesa hamna kuheshimiana. Wewe lala zako bwana, sutaki lala.
Amani, hiyo pesa nilokupatia nataka umfuatilie yule Recho kila hatua anayopiga, kila anapoenda, kila analolifanya, naomba unipatie taarifa.
Mama, kuhusu swala hilo, yani ondoa shaka kabisa. Mimi yule msichana nitamfuatilia kila hatua, kila ngazi.
Itapendeza ukipata ushahidi.
Mama, kwa mimi nilipofikia hapa, kuhusu ushahidi, ondoa shaka. Vitu nitakuletea mimi mwenyewe kwa mikono yangu miwili hapa kwako. Hapa hapa nitakuletea mama yangu kwako.
Sawa mwanangu.
Kuna watu
Kuwa na amani, nipo mwenyewe tu hapa.
kwa sababu yule mke wako yule. Mke wako yule akisikia hili itakuwa balaa.
Sijali mwanangu.
Basi acha mimi niende.
Karibu mwanangu. Haya.
Lecho! Lecho!
Lecho tamu. Lecho.
Niambie.
Mambo vipi?
Poa.
Unajua katika eneo hili kila nikipita nasikia Lecho tamu, Lecho tamu. Nikasema mimi nijitahidi na mimi nitumie mbinu zangu nikutafute.
Kweli.
Nione huo utamu umo kweli?
Mimi ndo Recho Tamu aka Bi Mzuri. Yaani kama hivyo wanavyokuhadisia huko ndo hapa utamu wenyewe ulipo. Tena watu kama nyie masupatol, matwiga.
Ah?
Mjegejo. Ila yote 9 10 ukiwa na hii.
Sawa, mimi unaniuza shilingi ngapi kwenye nani?
Naona.
Unaona? 50.
50?
Moja. Ikiwa sita 300,000 wewe. Ipo kikazi zaidi.
Moja 50? Ah. Hivi kwa mtoto mzuri kama wewe, hiyo moja 50 ni kawaida.
Saa nyingine hamna.
Usijali, mama mazuri hataki haraka.
Sawa.
Mimi ninavyokuambia hapa, mimi ni mfanyabiashara wa mazao. Hapa nimetoa godown kule, godown kwangu. Nimeacha gunia 200 za mahindi zimeingia na za mpunga 100. Na muda huu hapa huu benki washaniingizia milioni 15 hii hapa. Umeona?
Wewe.
Je, utaimaliza hii hela?
Nimemaliza hii fresh tu. Wewe ni mtu mkubwa. Watu kama mimi na wapenda. Ala nikubebee. Basi mimi tangulia. Naona uamini. Ndio mimi Rachel Tano.
Shemeji. Karibu.
Asante. Naona ulikuwa na mtoto.
Yaani ungechelewa kidogo tu hapo usingenikuta.
Ah, sawa. Nimekuja kumuulizia Lecho.
Leo chopa kwangu hajaje. Yaani anakaribia kama siku mbili hivi. Hajaja kwangu.
Na akukwambia naenda wapi?
Hajaniambia. Na hajanipigia simu. Sijui labda kwa Happy. Kajaribu kumwangalia huko.
Maana nijaribu kumpigia simu, simu zangu hapokei.
Shemeji. Au mligombana?
Hamna. Sijali.
Haya shemu.
Ah. Okay, mimi nimekuelewa kile ambacho unasema. Sasa nikuulize tu, kuna uhakika?
Nina uhakika 100%. Nimesha kuwashuhudia kwa macho yangu. Nikamfuata kaka yangu, nikamweleza ukweli, nikamwambia achana na mke wa rafiki yako. Lakini kaka yangu hajaelewa chochote, hajajua nini namaanisha. Kikweli naumia. Tena natamani labda pate hata mwanamke mwingine, aidha labda anaweza akakumwachia mke wako, lakini hataki, unajua kwamba ni hataki kunielewa kabisa.
Na kwani mama kuja kuniambia mpaka tuone kakako?
Kwa sababu mimi najua uchungu wa mapenzi na ujua, najua jinsi gani mtu akisalitiwa anavyojisikia. Sitaki watu wengine wahisi hivyo. Nampata kaka yangu, namueleza, namwambia ukweli, lakini hataki kunielewa. Ndio maana nimechukua jukumu la kukufuata wewe. Labda nikikwambia utaweza ukamwambia kaka yangu kiurafiki.
Unajua nene kama kuna watu kama wewe wangekuwa 10 tu, sio wengi. Mimi naamini usaliti usingekuwepo, watu wasingefumaniwa na mengine angeendelea yaliyo mazuri. Ila pia nashangaa kwa hiyo kakako mimi ananichukua ni dhaifu sana, au ananichukulia mimi ni mnyonge, sina lolote, sijiwezi. Basi haina shida, mimi nitamalizana naye mwenyewe. Anakuja nyumbani pale, tunajua kuongea biashara, kumbe sivyo. Anakuja pia kwa yake, kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu. Imenisikitisha sana kweli, mapenzi yanauma, lakini mke anauma zaidi.
Dogo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Maelekezo.
Ile ile kusikilizia wewe.
Huyu anatafuta nini humu ndani?
Ah, baby.
Ah ah. Alafu mbona ana kamera?
Baby.
Hatujakubaliana hivi.
Ah, sikiliza basi. Acha mapepe. Tuliza ubongo. Sawa. Nitakuelekeza, tuliza ubongo. Sikia, wewe pita hivi.
Sio makubaliano.
Hem, tulia basi. Hem, tulia. Sasa nini? Mbona unataka kuleta mapepe?
Sio makubaliano tatizo.
Hata kama sio makubaliano, wewe si unataka hela au pesa hutaki?
Ndio nataka. Nataka.
Tumezungumza nini?
Haya, niambie.
Ukiwa unataka pesa lazima utulize ubongo ili utengeneze pesa. Kaa hapa kwanza. Tuliza ubongo. Sawa, alafu unisikilize mimi. Hebu sikiliza. Wewe si unataka pesa? Unanielewa?
Yalikuwa sio makubaliano lakini.
Kama unataka pesa tuliza ubongo nikupe maelekezo uelewe. Unataka pesa hutaki pesa? Dogo tulia. Acha mapepe.
Sikiliza wewe.
Unataka pesa hutaki pesa?
Pesa nataka lakini
Sasa nini? Alafu unahofia nini? Hiyo video hairuki hapa Bongo. Naruka mbele huko, nani atakuona? Sawa. Alafu hii tunatuma kama demo. Sawa? Tunarekodi demo, sawa, tunawatumia. Huko Ulaya sijui wapi wapi, nani anakujua?
Hanijui mtu.
Si tupige pesa, tupige pesa twenzetu tukale bata. Mimi nakwambia hivi, pesa ikitoka tunaondoka. Afu hichi hapa tunachorekodi, si tunarekodi demo tu. Ehe, tunawatumia wakikubali tu wanatuma hela ya kutosha, na hii ni advance tu. Wewe ulitaka milioni 1 eh? Pesa hiyo hapo mimi nishatuma kwenye akaunti yako. Kuna pesa mingi zaidi ya hiyo, sawa. Na hiyo pesa endapo itatoka tu, sisi hatuishi hapa Bongo, tunatembea zetu mbele.
Sawa.
Acha mapepe.
Basi twende tukafanye kazi.
Ni kiss kwanza. Nataka mate. Oya dogo, andaa vitu vyako au fresh au sio?
Fresh kila kitu.
Tuanze.
Nimetoka kwa rafiki yako na nimemueleza kila kitu kwamba wewe unatembea na mke wake. Yaani kaka yangu wewe unithamini wala hujali nini najisikia. Kila ni kitu ninachokwambia lazima unipinge. Nimeshakwambia yule ni mke wa rafiki yako, achana naye, lakini haunisikilizi. Sasa nimeshaenda kumwambia rafiki yako ukweli wote. Maanake labda hivyo nikishaenda kumwambia labda utaweza kubadilika, utaweza kuachana na mke wa rafiki yako, utaweza kufanya maisha yako. Sijui niige mfano wa nani. Mimi nakutegemea wewe, wewe ndo kaka yangu. Yaani mimi nategemea wewe ndo unifundishe mimi, lakini wewe ndo unafanya vitu ambavyo mimi sitaki kuviiga. Yaani naongea kaka unanipiga. Kwa maana ninachokiongea hapa ni ujinga, naongea upumbavu.
Mpumbavu wewe. Hivi unaniongelesha kama unaongelesha washenzi wenzako huko mtaani? Umesahau mimi ni kaka yako eh? Eh? Hivi ni kierere gani kilichokutoa hapa nyumbani na hizi ngoko zako uende kwa Jeff ukamwambie kwamba mimi natembea na mke wake? Yanakuhusu nini?
Yaani kakangu, hapo tu ndo unapokosea. Unadhani kupiga ndo kunufaisha au kupiga ndo kufundisha? Mimi ni dada yako, unapokosea lazima nikueleze. Yule ni rafiki yako. Hivi siku labda kabla mimi kwenda kumwambia angejua mwenyewe tu. Unafikiri angekuwa kwenye hali gani? Angekuchukuliaje wewe?
Vipi kazi?
Kazi ipo fresh, imeua kabisa kama kawa.
Kama kawaida. Hebu onyesha kazi nione kwanza.
Unaona mambo. Unaona picha, kila kitu.
Yes, safi. Oya. Hivi ndio inavyohitajika kazi iwe hivi. Umetisha mdogo wangu.
Kazi nyingine ikitokea wewe niipe. Mimi nafanya na ua.
Au vipi? Basi hamna shida mdogo wangu. Kamata hii. Sasa mimi natoka baadaye nitakucheki.
Poa.
Au vipi?
Mambo yangu achana nayo. Sihitaji niwe mahusiano yangu yoyote wewe kuyafuatiliwa, iwe ni demo huku mtaani, iwe ni mahusiano ya mwanamke yoyote au mahusiano ya mke wa Jefu. Sitaki. Hayo ni mambo yananihusu mimi na yeye huyo mwanamke, sio wewe.
Mimi nitaendelea kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, mpaka wewe utakapoachana na mke wa rafiki yako.
Kwa hiyo wewe unabishana na mimi, si ndio hivyo? Umeshasahau mimi ni nani?
Vyovyote utakavyoona, kwa sababu unielewi. Unafikiri mimi nifuate mfano wa nani? Mimi mwenyewe tu mapenzi yananitesa. Hivi mfano dada watu akijua au yule kaka yako, yule rafiki yako akijua, atakuchukuliaje wewe?
Akijua nini wakati umeshaenda kumwambia? Wewe kilichokupeleka kule ukamwambia ni nini? Eh? Hicho kielelo wewe unataka mimi nikupige nikukumbushe kwamba mimi mwambia kwa nini? Onyesha mimi. Unafuatilia vitu visivyokuhusu. Unamfuatilia mke wa Jefu, mke wa Jefu yanakuhusu nini? Si nimeshakwambia achana haya mambo. Eh? Fika mpaka nikupasue kwanza ndio ujue mimi nani. Na hii ni onyo ya mwisho nakupa. Pumbavu.
Tabia mbaya hiyo, unatembea na mke wa rafiki yako, mimi nikitazama unafikiri mimi najifunza nini kama sio ujinga?
Hiyo ni picha, hiyo ni trailer, picha inakuja. Endelea.
Sijali wala nini, sitaacha. Nini nikwambie tu kweli, sitaacha. Nitaendelea kukufuatilia A mpaka Z mpaka uache ujinga wako huo.
Karibu mwanangu Denisi.
Asante mama. Kilichonileta hapa ni ule ushahidi wa kazi ulionituma.
Kweli?
Ila mama, najisikia haya sana kwa picha na video chafu nilizozipata.
Saa ya nini mwanangu? Kwa sababu hii kazi tumetoa ili kumsaidia rafiki yako Jefu. Kama vitu vimepatikana hivyo ni jambo la kushukuru, funguka tu.
Sawa, lakini yeah.
Ha! Hey, huyu Lecho. Nashukuru mwanangu.
Sawa
Lakini naomba simu yako uniachie, nitakutafuta.
sawa mama, lakini kuwa makini sana.
Usijali mwanangu. Shika hiyo namba. Naomba simu yako niachie.
Sawa mamangu, mimi naenda, lakini naomba kuwa makini sana kuhusu hiyo simu.
Usijali. Usijali.
Haya mama, mimi naenda, maana sio mkaaji hapa. Mimi naenda.
Haya mwanangu. Nimekuita hapa kwa swala moja tu. Kama mimi mama yako umelala katika tumbo langu miezi 9 na umenyonya ziwa langu miaka 2, naomba usikilize maneno yangu kwa umakini na ukayazingatie.
Mama, ngoja kwanza. Kwani tatizo ni nini? Mpaka unaongea maneno makali kama hivyo? Maana tangu umeniita unaongea maneno ambayo hata siyaelewi. Kosa langu ni nini?
Tabia za mwanamke wako sizipendi, zimenichosha na zinadhalilisha familia yangu. Kila ninapopita mtaani, Lecho, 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 Lecho utamu tena.
Ngoja nikuulize mama. Kwa nini Lecho amekukosea nini? Mbona unamchukia sana? Mbona Lecho ni binti mzuri na ni mrembo, na mimi mwanao sitoshe nimependa.
Eti mwanamke mzuri, mimi mwanao nampenda. Mzuri mzuri, ana uzuri gani kwa uchafu anaofanya hapo unasema wewe mwanamke wako mzuri? Unachompenda yeye nini? Huyo ndio mwanamke unaompenda wewe? Unaotaka kujenga naye maisha bora? Mwanamke mwenye tabia kama hizo? Si ndio mwanamke unampenda wewe?
Mama, si Lecho.
Unaniuliza mimi tena? Mke wake nani huyo? Toto, kila unapoambiwa kusikia usikii, kusikia usikii. Wewe na wewe mwanamke wako sijui kakufanyia nini? Mwanamke mshenzi kama nini?
Mama niache.
Nikuache nini? Na hizo hasira zako huko unaenda, kila nikikwambia kuelewa uelewi.
Nimesema niache.
Ndio ulikuwa unayataka hayo. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Nenda kapate kesi. Kila unavyoambiwa mtoto usikii. Mtoto ha! Tajua mwenyewe. Ungenisikiliza mimi toka mwanzo haya angekufika. Utamu, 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 utamu. Nampenda. Leo hii umeaona sasa mwenyewe unajifanya unapaniki na hasira.
Kwa hiyo wewe wanawake wote kuona. Uko na mke wangu ndo mtamu. Mzuri sio? Wewe mimi natunza. Naoa, wewe unakuja uchukue kirahisi. Alafu unajua sana. Kelele.
Eh? Hapana Jeff, samehe mwanangu, samehe mwanangu, samehe.
Unasema hapana. Unatembea na mke wangu alafu haitoshi unamrekodi video zako za ngono, sio? Kwa hiyo umekuja kunifedhehesha na maana unakuja nyumbani kuongea biashara, kumbe unafuata na mke wangu eh? Je, kuwa na jamaa na wewe hata siku moja. Hii ndio sompenda kaja, ndio hapa hii. Mama, unajua ni mama yangu pekee katika ulimwengu, na sina mama mwingine zaidi yako, na najua kama unanipenda na umeniweka tumboni miezi 9 na umenilea kwa uchungu. Siku zote neno lako naamini kuwa ni dawa, na mimi naamini leo utakusikia neno lako, utakuja majuto kwake kama nilivyokuja kwangu mimi. Mara nyingi ulikuwa unaniambia kuhusu yule mwanamke, lakini sikusikiliza. Laiti ningekusikiliza na maneno yako, na mimi leo singekuwa najuta yule mwanamke kwamba hanifai wala hakuwahi kunifaa kama unavyosema. Yule mwanamke alinifanya mimi kuwa kipofu, ningali naona. Alinifanya kuwa bubu, ingali naweza kusema. Alinifanya kuwa ni mjinga. Leo hii ndio nimegundua kwamba mimi kweli nilikuwa ni mjinga na kuendeshwa na ulevu. Nikifikiria vile ninavyokujibu na nilikuwa naongea na wewe, ananitia simanzi. Niko narejea tena kwa mbele yako mamangu. Mimi hakika ni mkosefu kwako.
Jeff mwanangu, nashukuru umejua thamani yangu, na ndio maana siku zote mwanangu nilikuwa nakupigania. Nilikwambia mwanangu, yule mwanamke sio, lakini ulikuwa unisikii. Nashukuru leo umejua madhaifu ya mke wako, umetambua kwa nini mamangu alikuwa mpendi huyu mwanamke.
Mama, naomba unisamehe. Mimi nimekukosea sana. Nimekuja hapa kwa lengo unisamehe mamangu. Mimi hakika ni mtoto kwako, nitabaki kuwa mtoto hivyo hivyo siku zote. Siwezi kukua juu yako.
Mimi nimekusamehe na utapata mwanamke zaidi ya yule ambaye unaotaka kujenga naye hayo maisha. Unasema unataka maisha bora. Maisha bora yanapatikana kwa mwanamke bora. Mwanangu, utapata mwanamke.